Muda huu tuliopo ambapo wengi tunafahamu tunapokuwa tunakaribia mwisho wa mwaka, yani tunaweza tukasema nusu ya mwisho ya mwezi wa 12 na nusu ya kwanza ya mwezi Januari, inakuwa ni vipindi ambavyo uhitaji wa usafiri unakuwa ni mkubwa, unakuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa usafiri. Kwa hiyo sisi kama baraza la watumiaji tukaona haja ya kuongea na watumiaji wa huduma. Tuna mambo kadhaa ambayo tunatamani kuendelea kuyasisitiza, kwamba kwa sababu tunafahamu watu wengi watakuwa wakisafiri, tunawashauri watumiaji huduma za usafiri ardhini kwanza waweze kutafiti na kuweza kufahamu mapema vyombo ambavyo wanatamani wasafiri navyo. Yaani wasifanye safari ambazo ni za kushtukiza alafu mwishoni wakajikuta kwamba huduma wanaoipata haiendani na yale waliyoyategemea. Jingine pia tunawashauri, jambo muhimu la kufahamu ni kuweza kufahamu njia ambayo kwenye usafirishaji tunaita route. Mtu asije akatamani kufika kuelekea Arusha kwa kupitia Bagamoyo akijua kwamba labda ana parcel ambayo ataipitia maeneo ya Bagamoyo akapanda gari ambalo linapita Chalinze. Jengine rai kwa madereva ni kuhakikisha vyombo wanavyovitumia wao kuhakikisha vimefanyiwa ukaguzi. Ni kweli kuna watu ambao ni jukumu lao kuvikagua, lakini sasa huyu dereva ni jukumu lake pia kuhakikisha kwamba chombo anachokitumia ili kuwasafirisha abiria kimefanyiwa ukaguzi. Pia tuna rai kwa mamlaka, yaani LATRA pamoja na jeshi la polisi kuongeza nguvu zaidi katika kipindi hiki, kwamba wahitaji huduma wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba nao waongeze nguvu, na ina maana watajikuta watafanya kazi zaidi ya ule muda mwingine ambao ni wa kawaida. Wengi wanafahamu ukifanya usafiri katika muda wa usiku sana, kuna muda wanasema serikali imelala, lakini niwahakikishie serikali hailali.